Video zinazowaonyesha wanawake wa Afghanistan wakikabidhi vichanga wao kwa askari wa Marekani zimeendelea kuzua hisia na gumzo ya namna ambavyo kina mama hao wamekubali hata kuuawa ili mradi vichanga wao wabaki salama. Video hizo zimerekodiwa wakati ndege za Marekani zilipokuwa zikichukua raia wake na wafanyakazi wake kuwapeleka katika taifa la Marekani kutoka katika uwanja wa ndege wa Kabul kufuatia kundi la Taliban kushika uongozi wa nchi hiyo. Haifahamiki wataonana lini na watoto wao hao, au labda ndo mwisho watapelekwa wapi watoto hao, huku wao wenyewe wasijue hatima yao, usalama wao na hata maisha yao, ili mradi tu vichanga wako salama. Wanawake hao wamesikika wakiwaomba askari wa Marekani pamoja na Uingereza kuwapokea watoto wao, huku baadhi yao wakiwarusha watoto hao, hali iliyowafanya askari hao kulazimika kuwapokea watoto, ingawa haijafahamika idadi ya hao watoto wala ni wapi wanakopelekwa. Haya yanajiri katika wakati ambao kundi la Taliban limefanikiwa kuingia ikulu kwa kumuondosha madarakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Ashraf Ghani, ambaye kwa sasa amekimbilia katika falme za Kiarabu. Kundi la Taliban limesisitiza kuwa litafuata sheria na haki za binadamu, ingawa linasema kuwa sheria hizo zitakuwa ni zile ambazo zinaendana na sharia, ni sheria ya dini ya Kiislamu. Mataifa mbalimbali yameendelea kuonesha wasiwasi wao sambamba na raia wa taifa hilo juu ya namna ya hatma ya raia wa Afghanistan. Taifa la Uganda ni moja kati ya mataifa ambayo yametajwa kupokea wakimbizi kutoka katika taifa la Afghanistan. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Na sasa pia tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambapo unaweza ukasearch tu kwa kuingia Google na kuandika www.sns.co.tz. Hapo unapata kila taarifa ambayo tunakuletea na tulioiandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha na kushukuru sana.